Na mwezi mmoja uliopita, hali hii ambayo inasemekana kusababishwa na mmomonyoko wa udongo ilitokea katika kijiji hiki. Kwa sasa hivi bado hali ni tata, wenyeji wakiwa bado wanaendelea kuishi hapa bila kujua hatari ambayo sasa inawakodolea macho. Ruth Kamenzi alikuwa mwathiriwa mkuu hapa. Yeye ni mama mjane ambaye kwa sasa anastiriwa na majirani baada ya upande mmoja wa hii nyumba yake kubomoka kabisa. Japo majirani nao hawako salama katika ardhi hii.
Maisha ni magumu, niko na watoto 4, hata sijui wakifunga shule tutalala wapi.
Mwezi mmoja baadaye, Ruth anasema maisha yake yamekuwa msalaba mzito, kwani licha ya wahisani wanaojitokeza kumfaa kwa vyakula, hajapata usaidizi ipasavyo, hasa wa makao.
Nikiomba serikali nionyeshe mahali ninaweza jengewa nyumba.
Anthony Mwendwa naye pia ni mwathiriwa anaishi kwa hofu kubwa. Kulala na kuamka kwake, anasema ni bahati nasibu.
Mara nyingi huwa hata silali, nikisikia tu sauti dogo tu imetoka pale, mi natoka niangalie, kwa sababu familia yangu sitakubali iweze kuangamia pale.
Japo nyumba yake iliponea ghariba ya mmomonyoko wa ardhi, kila uchao hali hii inaongezeka na kuhatarisha maisha yake na familia.
Serikali inapaswa ingililie basi na iweze kututafutia mahali angalau tuweze kutoka na tuishi kama wale wananchi wengine bila uoga.
We have condoned the area because of security purposes, kusije watu wakaingia huko.
Wenyeji hawa wanahisi serikali imewapuuza kwa kutowapa suluhu la kudumu la kuwaepusha na hatari kubwa inayokodolea macho. Japo wahisani kama vile Kaiti Green Champions wanaweka juhudi za kudhibiti mmomonyoko wa ardhi kwa kupanda miche.
We also suspect that during the rains, the rift will get bigger. We've seen cracks going up to probably a kilometer ahead, affecting like 5 more families.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.